E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwana familia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na maoni ya watu bado amezidi kuwa mengi sana baada ya CARRYMASTORY bwana kuwa ameibua hili sakata la kwamba kati ya ZUCHU, Hamisa Mobetto, Tanasha Donna Oketch na Zari Boss Lady, tunaumaliza mwaka 2023, ni mwanamke yupi wa Diamond Platnumz ambaye kakufurahisha katika lifestyle yake? Yakaja akasema ZUCHU amepiga kazi bwana, ametuwakilisha Afrika nzima, made her own name, na pia akanifundisha kuwa natural beauty na kujiamini pia na sikujijaza maplastiki. Yakaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Anasema kwamba hiyo picha ya mwisho bwana huyo akaja akasema kwamba twende mbele turudi nyuma, ZUCHU asijishaue kwa Diamond Platnumz, maana sio kwa huo mwili. Huyu akaja akasema pia kwamba anawaumiza vichwa na huo mwili wake tu. Anasema na ndio kapendwa hivyo hivyo kwa sababu anajiamini na hasikilizi upuuzi wenu. Huyu akaja akasema sasa hiyo picha ya ZUCHU mbona ina wazi kama njia ya Mwananyamala A. Yakaja akasema kwanza ungeweka makalio yako hapo ili tuone lifestyle yake, then uja na maisha ya watu wengine CARRYMASTORY. Kwa hiyo umeona ukitumia picha hiyo ya ZUCHU utamdhalilisha mbwa wewe. Anasema kwamba nikwambie hadhaririki na anasema kwamba na hivyo ndivyo vinavyompa ujasiri na kuzidi kupambana. Alafu hao uliowaweka hapo mbona wote ni midori, ZUCHU anabaki kuwa pekee ambaye hajaenda kufanya masajali. Yakaja akasema kwenye issue ya lifestyle ipo kwamba kwenye issue ya lifestyle hapo ni Zari. Kwa uzuri ni Tanasha Donna Oketch ambaye yuko hot ni Hamisa Mobetto. Alafu huyo skeleton hapo kwenye mwenye sura ka kopo la chumvi amenikosha na kifua chake kama Dulla Makabila labda hivyo. Jamani. Huyu akaja akasema pia kwamba ZUCHU ako kama hizi katuni za Toto kina Angel na Tom Talk. Huyu akaja akasema pia kwamba bora nikae kimya maana ZUCHU na hicho kichupi chake da katuni katuni. Anasema mimi hata kwa bure simtaki. Anasema kwamba awaongeze ghorofa mbili kwamba au waongeze ghorofa mbili na wanikabidhi sheri bado nitazidi kukataa, maana hata kuerect sito erect sitaweza kabisa. Anasema kwamba dada ana sura mbaya na umbo baya, hapana ise. Anasema kuna watu wana mioyo sana ise. Anasema kwamba mpaka denda hapo anakula, hapana ise. Anasema kwa nilivyo mimi sitaweza. Anasema hapana jamani, ZUCHU hapana jamani, tena asinizoee kabisa. Huyu aliyeandika hivi ni mwanaume mwanamke? Naona kwenye peji yake by the way, okay, ana saruni ya kike. Huyu akaja akasema pia kwamba umejua kunichekesha we kaka. Yakaja akasema kwamba mwenyewe yupo baba shop kinyozi. Huyo hata ZUCHU asinge kutaka, bora hata dereva bodaboda. Pole mwanaume mzima usiyejielewa. Anasema kwamba unangojea vichwa vya watu unyoe ndipo upate kula, unakuja kumsema ZUCHU. Yakaja akasema kwamba sasa ZUCHU akakutaka wewe, atakutaka wewe kwa lipi? Anasema wewe si sawa na yule mfanyakazi wake wa ndani, afu mshahara wa baba shop haufikii hata mlinzi wa ZUCHU. Sikwambii ZUCHU akili kwamba sikwambii ZUCHU akili zako 6.10. Yani ZUCHU hata kukuangalia hatoweza. Sijui hapa na maana gani hapa. Yakaja akasema kwamba anasema kwamba sasa wewe upewe ZUCHU una nini hata mtu mwenyewe kinyozi. Anasema pia hata hauna test yoyote. Watu wengine bwana, heli mnyamaze tu kuliko kuja kujibishana kwenye comment section. Alafu hako kabaya ndo kanakopendwa baba. Pesa ZUCHU anaingiza zinaweza kukufungulia vinyozi.
Saluni nyingi sana na vinyozi wengi wakaajiriwa. Anasema kwamba kumi na ukibisha na kwamba kumi kumi na ukibisha, sijui hapana, ameandika ovyo ovyo kweli yani. Yakaja akasema kwamba CARRYMASTORY hivi hiko kituko kiZuchu umekiweka hapo cha nini? Maana kinatia huruma small. Sema kwamba Charlotte zote kwa Tanasha Donna Oketch. Yakaja akasema da, huyo wa mwisho jamani, ambaye ni Zuchu, anasema du, asema tu ndo hivyo, sina mzuka. Yakaja akasema kwamba mmoja hapo kama mzimu, anasema mtoe mbele hapo, kuna mmoja umaarufu unambeba lakini kwamba kuna mmoja ni maarufu umaarufu unambeba lakini ni kibaya, sijui kwa nini. Da. Yakaja akasema pia kwamba yani hawa broilers wote wametolewa uwanjani na kuku wa kienyeji Promax. Anasema kwamba ama kweli duniani rangi rangile. Yakaja akasema kwamba Hamisa, Hamisa mai wangu nakupenda. Anasema kwamba na bado tutawashangaza sana kwa sababu kwamba Zari mama lao amepeana content kwa bloggers na watakuwa entertained kwa kweli hii mwaka 2023. Kwa sababu kwamba Hamisa akajua kunisuza roho yangu. Yakaja akasema kwamba umeona utumie picha ya Zuchu mbaya ili upate viewers na watu wamtukana, alafu wewe upate malipo. Vile mnachukia huyu Zuchu, unafikiri anakula kwenu? Yani kuna Watanzania wengine tu yani kaa anasema kwamba mchukie mtu hadi mshindwe kuficha, mnamchukia mtu mpaka mnashindwa kuficha kweli. Hii ni hatari sana, lakini bado anguki na anajikubali hivyo alivyo. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba Zuchu ana picha kali kuliko hiyo ulioweka hapo, umeweka ili atukanwe na bado ni mzuri tu, mbwa wewe. Zuchu anazidi anamzidi nini? Kwamba Zuchu unamzidi nini wewe? Okay.